Unaona Tanasha, wewe unaonaje ujio wake, umeonaje?
Unajua Tanasha wana kama hajaja hivi. Kama tupo wenyewe tu Tanzania.
Eh? Eh? Attention ya Tanasha na attention ya Zari kuna vitu eh?
We Zari kiboko. Zari kiboko wewe.
Ingawa nimeona kakulipua.
Zari kiboko.
Kakulipua.
Bwana
Juma nimeona comment Zari kakulipua.
nikwambie.
Sasa alivyokulipua nikasema, sasa rafiki yangu Juma kwa mdomo wote, Juma kwa kutaipu kote, mbona hamjibu?
Subiri, subiri.
Tatizo nini, mbona hataki kumjibu Zari? Nini kilichokukuta?
Pale kwa Zari. Nikwambie kitu.
Eh.
Tulia sasa kwa DC.
Au umemuogopa?
Bana no, sijamuogopa.
Nini kilichofanya usimjibu Zari ni nini?
Ali unanijua mimi vizuri sana.
Lakini mimi nilikuwa nategemea utalipua kwa sababu umetuma kimdomo kwanza unacheka. Ukacheka sema Juma anakuja na lingine. Ghafla nikaona nini tatizo?
Zi. Sasa pale, sijui nikwambie.
Umemwogopa Juma.
No, sijamuogopa.
Nini tatizo?
Sasa pale, unajua nilikuwa nataka nije.
Eh. Eh.
Kidogo nikachezea chambo la mama Dangote. Mama Dangote akaniambia mwache bwana Juma.
Ah, mama amekwambia mpotezea.
Unajua mtu mzima afu ile mama yangu.
Ah, kweli mama kama amekwambia kweli.
Kwa hiyo nikaeka heshima na hekima. Lakini Zari mimi unajua mimi watu hawajanisoma.
Na nimehisi tu kuna kitu. Ila mama nampenda Zari.
Mama anampenda Zari sana.
Mama nampenda Zari. Nimegundua hicho kitu.
100% anampenda.
Hajataka umvunjie heshima.
Hajataka nivunjie heshima.
Kweli.
Alafu pili mimi nikwambie kitu.
Na umemheshimu kwa sababu ya mama. Isingekuwa mama Dangote ungemlipua yule. Wewe umeweza kupambana na Mange Kimambi.
Sana zamani. Ya.
Umepambana na Mange Kimambi.
Kama nimeweza kupambana na Mange Kimambi, yeye wewe.
Sasa ukishindwaje kupambana na Zari? Na mimi nilikuwa najiuliza hiyo. Kama Juma amepambana na Mange Kimambi, yani kapambana naye mwanzo hadi mwisho. Inakuwaje ashindwe kupambana na Zari?
Alafu Zari nikwambie kitu. Mimi na Zari tumebattle. Mimi na Zari tunaweza kukaa sehemu moja.
Eh. Eh.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu Zari anapenda story na mimi napenda story.
Eh.
Zari ni mtu ambaye aboi kukaa naye.
Ni kweli.
Yani Zari mtandale kabisa, yani ile nipe nikupe.
Ila na mkono kama paja. Ukweli Juma, ongea tu ukweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ni mnene.
Shida ni moja. Shida point ni kwamba
Sijui yani ile filter kanunua, sijui yani ile nia kuedit sijui kanunua wapi. Unajua yani hey, I say mambo ni mengi.
nikwambie kitu. Wewe unamjua Zari. Unamjua vizuri Zari.
Vizuri sana nishamtengeneza nywele.
Zari mimi nilikuwa kwenye kipindi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza ile kutengeneza attention fulani. Unajua sometimes hawa wasanii wetu unajua kabisa hapa tukiwaambia hivi inakuwa hivi, na nilikuwa kazini.
Inakuwa hivi. Okay.
Lakini ile interview nyingi nilikuwa namsifia Zari. Nilikuwa sema ndio imekuja tofauti, wa Mbeya wamechukua vile vipande vya kuchoma vile.
Vile vya kuchoma.
Ehe.
Zari, unajua Zari anapenda kusifiwa sana. Kama Zari hujamsifia ndio kama vile manake na ukiona ameongea vile imemuuma.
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 Umeelewa vizuri, lakini tupo poa sasa hivi.
Kweli eh?
Nimeongea naye Zari.
Ah, wewe sikiunganishi ni mama. Mama akipiga simu anambia yeye mpotelee Juma Lokole.
Licha ya mama, licha unajua nikwambia nitakufanya wewe mimi naye tunajuana, ARISTOTE tabia zetu.
Usinabii.
Tunajuana vizuri tu. Zari ile nilikuwa nasubiri wachambe afu nije nimposti Zari. Pap! Makopa kama yote ni.
Yale mzungu kachaka jua.
Kwa hiyo anakuja Tanzania, huyo dada anakuja. Umeona? Mtamuona tu.
Mambo ni mengi.
Kwanza hata akinaniliwa atashangaa tumejuaje. Atashangaa.
Hebu tu discuss issue ya Olpa.
Jackie nasikia ana mimba kubwa tu.
Nasikia Jackie ana mimba.
Ana mimba eh.
Kwa hiyo mimba yake ni ya huyu Serengeti wake huyu.
Rich Mavoko. Eti Rich Mavoko. Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu Richo Mitindo.
Rich Mitindo.
Naona kama Richi naye kama kazi kazi.
Poa.
Hata tembea yake not strong. Kweli. Kwa hiyo Richi kambebesha mimba.
Kaka pigwa na corona.
Kama yani Richi kambebesha nani mimba? Kwa hiyo Jackie ana mimba.
Jackie ana mimba kubwa sana kama sio kuzaliwa.
Na ukiangalia Jackie haonekani sana kwenye kamera.
Anapost video za zamani.
Kwa hiyo Jackie ana mimba.
Ana mimba kubwa tu. Kubwa tu.
Ila ni jambo la kumpa ni tumpongeze, ni hongera.
Hongera kwa sababu 10 kwa mmoja watu wanatafuta watoto mpaka leo wapata watoto basi.
Na ule urefu wake hawezi kujifungua kwa operation.
Hawezi kujifunga. Anasukuma.
Atajifungua vizuri, anasukuma tu kwa sababu Jackie mwili wake samenyooka.
Jackie anasukuma. Jackie anasukuma.
Kwenye kujifungua kwa Jackie anasukuma tu yule, hawezi.
Yaani manesi wakae mita 5 kutoka huku, kutoka yeye.
Yes, Jackie iko strong. Na urefu wake anajifungua vizuri tu.
Anajifungua vizuri. Kila la heri kwake.
Kama mke wangu, wanawake yani wanawake mwanamke akiwa mrefu kwenye kujifungua aka hamnaga shida.
Tunatakia. Mwanamke mkiwa mrefu.
Kufanya kuslide tu. Ana slide. Kweli kabisa. Ah, hongera kwa Jackie.
Jackie hongera yake
Jackie ana mimba, ndio maana sasa hivi naona hata yani zile heka heka hamna.
kubwa. Hakuna ekaeka, yani kapunguza kidogo. Na ndio maana sasa ile mimba ile yule jamaa yetu yule. Nani tena sasa hizo ndio tunadoboa? Yule jamaa yetu yule ndio anamlilia sasa yule. Tusiongee mambo mengi, si unamjua tabia yake.
Juma, tuache ile swali. Mimi najua yani tuongee tuko mimi na wewe. Issue ya Esma na Msizwa.
Hapo sikimbie. Hebu ni Juma, hebu tuko mimi na wewe. Hebu tuongee.
Ali bwana.
Sio ali hebu tuongee.
Msizwa tena saa hizi.
Tuongee hili swala hili. Yaani kumbuka Juma, mimi nimeongea mambo mengi sana kwenye ile siku ya harusi. Kusema kama oh hajaoa sasa hivi kaolewa. Hebu kumbuka hayo maneno, lakini sasa hivi ghafla tunajua Msizwa kama vile kasambaratisha, kama kasambaratisha fulani hivi familia fulani hivi.
Sisi nikwambie kitu, sisi ni ndugu wa biharusi.
Hilo inafahamika.
Umeelewa?
Hilo inafahamika kabisa.
Kwa hiyo sisi alipo dada yetu na sisi tu tupo huko huko.
Lakini tupo huko huko. Lakini tatizo ni nini hapa? Nini kumetokea hapa katikati Juma?
Shida ya yule bwana mvaa vipensi, ndugu yangu wewe kwanza ushakuona wapi? Bwana harusi akavaa vipensi kama Jakunta. Kweli?
Msizwa.
Msizwa anavaa vipensi masaa 24.
Lakini ukiangalia Msizwa si gentleman, anaongea na kila mtu vizuri.
Aiwe gentleman. Sasa Msizwa na Petina ni gentleman. Hebu tuende tu nyuma.
Kipesa Msizwa anapitina nani ana pesa?
Kipesa sasa. Wazao buba wote wale. Petina akipata ile pesa si unamjua shughuli zake.
Najua.
Yani hanaga kukopesha, hana roho mbaya.
Kwenye kujali Msizwa pamoja na Petina anaweza kujali.
Kujali familia. Petina pamoja.
Petina lazima awe namba moja kwa sababu pale ana damu yake, ana watoto.
Kwa nini sikalioa? Msizwa naye sikaoa.
Sasa mbona Msizwa analalamika, anasema kama yani dada yetu palikuwepo na kiumbe kaki Aristote.
Anafanya. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yanatoka moyoni, sio soni. Umeelewa vizuri? Esma aliolewa na yule kwa ajili ya hasira. Esma alikuwa anampenda bado Peti.
Ni kama kumkomoa.
Kama kumkomoa kwa anashindana, Peti alienda kumwaga yule mama mtu mzima yule.
Yes.
Kwa hiyo na yeye akaenda kuolewa.
Kwa hiyo sasa hivi alivyojirudia akaona Kwa hiyo aliyejirudi ni Esma au Msizwa?
Alijujua kwa nani?
Yaani aliyemwacha mwenzie.
Esma ndo kamwacha, mbona siku nyingi? Yaani wanaishi nyumba moja, Esma analala chini, Msizwa analala juu.
Wewe kweli?
Yeah.
Kwani alikuwa nyumba moja lakini walai chumba moja.
Chumba kimoja halali. Sasa ndio utasema upendo. Kwa hiyo mwacheni Esma sasa hivi apate faraja ya roho. Yule ndio mwanaume wake kufa na kuzikana.
Wale ule na mumudu.
Na amerudiana sasa. Kuna watu.
Ila mimi nachokiomba Esma simprovoke sana Msizwa. Msizwa Mswahili akiamua kulipua anaweza kaongea maneno ya shombo.
Sasa wewe nikwambie kitu.
Msizwa Mswahili mimi namuogopa.
Usimuogope kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Unajua huwezi kushindana na mwanamke.
Kweli. Anaaminika sana.
Mwanamke ARISTOTE. Mwanamke nikwambie kitu kimoja, anaweza kukupa neno kimoja tu. Wewe ukameza maneno 100, akwambia tu neno moja. Una nini babu wewe?
Una kibamia.
Si bora hata kibamia. Usimamishi mpaka nikupige starter. Haya, hujadhalilika mtu mzima.
Hebu Juma. Hebu mimi naomba uniache tuondoke bana.
Sasa sikasha kudhalilisha.
Tuondoke Juma, tuondoke bana.
Twende zetu bwana wewe.
Tuondoke bana. Acha kabisa. Kwa hiyo
Sasa Wema Sepetu yuko wapi?
nani?
Wema.
Wema yupo lakini naona kama
Au ndo anashoot kama
yaani naona kama Wema kama vile kama anapotea alafu kama anakuja, kama anapotea alafu anakuja.
anarudi, anaenda, anarudi.
Ingawa Wema kama Wema na kismati chake Juma. Wema na nyota yake.
Ana nyota.
Wema unaweza kumuongelea unamwongelea lakini Wema akifika kiweka tu mguu wake. Watu wana start.
Hakuna mtu yoyote anayemwongea Wema.
Sijui naelewa.
Wewe ile kama jini.
Kwa hiyo ana nyota fulani, ile nyota sijui kaitengeneza, sijui nyota ya kuzaliwa nayo.
Wengine wanazaliwa vile. Yaani karma tu.
Wema na nyota bana. Wema na nyota.
Yaani kuna watu ambao wanapendwa tu from nowhere mpaka nimeongea kizungu.
Naomba kukuuliza Juma swali moja. Tunachana mimi na tuko mimi na wewe. Muonekano wa Wema sasa hivi na muonekano wa Wema before, ana zile nyama nyama, punyero punyero, steak, steak.
Steak.
Sijui naelewa. Wewe unaona anapendeza wapi?
Mwenzangu kwenye steak alikuwa anapendeza. Sasa hivi
Ule mwili wake sasa hivi wa kizungu. Ingawa kuna watu wanamuelewa vile vile. Kuna watu wanamuelewa na mwili wake ule ule.
Wapo. Mimi mwenzangu zile supu supu nilikuwa nazipenda zile.
Usiniambie.
Akipita Wema Sepetu mtoto wa kike mashallah.
Ila kapungua lakini sauti yake imebaki ile ile.
Pale pale. Sura yake iko pale pale.
Yani baby.
Anadeka.
Jamani, jamani.
Anadeka.
Tuache Wema. Issue ya Nandy vipi?